Na madhabahu ya pili ni madhabahu ni ya nani? Kama ya kwanza ilikuwa ya Mungu. Ni madhabahu ya shetani. Usione kana kwamba shetani hana madhabahu, ako na madhabahu. Na katika madhabahu hii ya shetani, wanadamu ndio huenenda mahali pale na kutoa dhabihu zao kwa yule ambaye wanayemdhamini na kumwamini katika mioyo yao. Vile vile kama vile sisi Wakristo huwa na madhabahu ya kiungu mahali kama hapa siku ya leo tumekuja kumtolea Bwana wetu dhabihu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingi upata kana kwamba kuna watu hawajatengwa na ile madhabahu ya zama, ile madhabahu ya familia. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa maana familia ziko na madhabahu zake. Haleluya. Kweli kuna madhabahu? Familia yenu iko na madhabahu? Familia yenu iko na madhabahu? Familia yenu iko na madhabahu. Na unaweza kuwa, naweza kuwa, tunaweza kuwa mbando hatujatengwa kikamilifu na ile madhabahu ya kifamilia. Unaenda unapata kana kwamba wakati mwingine kuna familia ambazo ziko na madhabahu ya kutokuolewa. Haleluya. Unapata katika ile familia wanawake wa ile familia ama wandana wa ile familia hawaolewi. Hata wakiolewa wanarudi kwao. Haleluya. Unapata vijana mahali pale hawaoi, na hata wakioa wake zao wanawaacha. Hiyo ni aina ya madhabahu. Unapata kana kwamba katika ile familia watoto hawasomi wakahitimu. Ne, wanaanza vizuri katika mafunzo ya shule, lakini akifikia darasa la pili, ya tatu, ya nne pale anaacha shule. Kuna wengine wanasoma wanafika hata university, lakini ni kwa maana katika familia yao kuna madhabahu ya umasikini, hawapati kazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Na sasa siku ya leo nilikuwa nataka tusemesane juu ya kujitenga na madhabahu na kujiunganisha na madhabahu. Kuna madhabahu ambazo huwa zinainua watu, zinabariki watu, zinaponya watu kwa wakati. Haleluya. Ningependa tusome katika kitabu cha Joshua 24 mistari mitatu minne pale. Mistari minne. Joshua 24. Tumefika mahali pale. Tumefika mahali pale zote. Basi neno lake Bwana anasema hivi, verse 1, 2, 3, 4. Neno lake Bwana katika kitabu cha Yoshua, nimerudia tena wale wakusikia. Kifungu cha 24 mstari wa kwanza unasema hivi: Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zetu hapo zamani walikaa Ng'ambo ya mto. Maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtoa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamuongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka, kisha nikampa huyo Isaka Yakobo na Esau. Nami nikampa Esau mlima Seiri aumiliki. Yakobo na Loto wake wakashuka Misri. Yakobo na watoto wake wakashuka Misri. Haleluya. Ukiangalia najua kana kwamba wewe ni msomi wa Biblia. Katika hiki kizazi cha Tera, ni kwa maana Tera ndiye aliyekuwa baba yake Ibrahimu. Ukisoma unaona kana kwamba Tera katika familia hii walikuwa na madhabahu. Jina lake Bwana lipewe sifa. Walikuwa na madhabahu ya kuabudu miungu yao wakati ule. Haleluya.
Amen.
Na ukiona madhabahu kama hii ya kuabudu miungu katika familia kama hii, huwa na salakazi na mambo fulani ambayo hutukia ufuatana katika ile familia. Jina lake Bwana lipewe sifa. Ukiangalia Ibrahim baada ya kuzaliwa na baba yake alikawia sana. Yule mke ambaye aliyemuoa alikuwa ni tasa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Angalia vile madhabahu huwa inafanya kazi. Madhabahu ya mbamba yao Tera ni kwa kuwa walikuwa na madhabahu ya miungu mingeni, waliokuwa wakiitumikia, wakiiabudu, wakiitolea dhabihu. Walipopanikiwa kuwa na mwana Ibrahimu, neno sema kana kwamba baada ya Ibrahimu kuoa kwake, mke wake alikuwa tasa, tumbo lake lilikuwa limefungwa. Na ukisoma sana utapata kana kwamba na hata Isaka mwenyewe alipooa mke wake pia alikuwa tasa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni mambo uchukua muda mpaka wakati utakapofunguliwa na utengwe na ile madhabahu ya kwanza na uunganishwe na madhabahu ya pili ambayo ni madhabahu ya kiungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na ni kwa maana Mungu alimpenda Ibrahimu vile anavyotupenda na siku ya leo. Hakupenda Ibrahimu aendelee kukaa katika ile madhabahu ya kudhulumiwa, madhabahu ya shinda, madhabahu ya mateso. Haleluya.
Amen.
Ni kwa maana hakuna madhabahu ya miungu iliyo na amani, iliyo na uzima, iliyo na furaha, iliyo na baraka. Haleluya. Mungu akamtoa katika ng'ambo ya huu mto uliokuwa na madhabahu hii ya miungu ya mbamba yake. Na anasema kana kwamba akamtoa, akampeleka, akamtembeza nchi ya Kanaani. Haleluya.
Amen.
Na katika nchi ya Kanaani aliyofika ni kwa maana mbando hakujinasua katika ile mitengo, katika ile madhabahu, alienenda pamoja na mwana wa ndugu yake Lutu. Haleluya.
Amen.
Neno nasema kana kwamba alipofika mahali pale ni kwa maana Mungu alikuwa ahakikisha kana kwamba amemtenga Ibrahimu na hii madhabahu ya ukoo wao. Ni kwa maana neno alilomwambia Abrahamu, Mungu alimwambia toka kwa nyumba ya baba yako, uache nyumba ya baba yako, uache nchi yako, uende mahali nitakapokuonyesha. Haleluya.
Amen.
Mahali ambapo Mungu anaweza akakuonyesha ni mahali ambapo utakapofurahia, ni mahali ambapo utakapoinuliwa, ni mahali ambapo utakapopata neema na kibali kwake Bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini ni jambo liko na kutii. Haleluya. Ni kwa maana unaweza ukasikia hii sauti na ukose kutii. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maandiko yanasema kana Bwana alipotembea katika nchi ya Kanaani, ni kwa maana Mungu alikuwa ameamua sasa kumtenga hata kama hataki. Unajua kuna wakati Mungu huamua nitakurekebisha, nitakuleta katika njia. Ni kwa maana Mungu ashindanangi na mwanadamu. Unaweza kuwa, naweza kuwa, tunaweza tukao bado hatunjajitenganisha na zile madhabahu za kale, madhabahu za familia zetu, madhabahu ambazo hazina utukufu wake Bwana, madhabahu ambazo hazina neema yake Bwana. Lakini asubuhi ya leo nawaambia watu wote kana kwamba ni vizuri sana kukumbali kujitenga na madhabahu za kweli. Haleluya.
Amen.
Ni kwa maana wakati mwingi unapokaa katika zile madhabahu, ndio wakati mwingi utakaokaa katika mateso, katika dhiki, katika kulia, katika umasikini mwingi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili kifungu cha 6, tuko mahali pale. Haleluya. Tuko pale sote. Wakorintho wa pili kifungu cha 6 kuanzia pale mstari wa 14 hadi pale 18. Tumefika pale. Si mtu asome mahali pale.
Iwe nira.
Msifungiwe nila pamoja na wasioamini. Haleluya.
Amen.
Jina lake Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kama umeamua kutoka, kama umeamua kukaa katika madhabahu yake Mungu, kama unataka ukutane na huyu Mungu na akuinue, jina lake Bwana lipewe sifa.
Amen.
Inatubidi wateule tujitenge, tusifungiwe nila pamoja na wale ambao ni wa madhabahu za kidunia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiona watu wakinyamaza hivyo, ha? Naona mmetulia, mmenyamaza. Eh? Ha? Ne? Haleluya. Msifungiwe nila na wale ambao hawajaamini. Haleluya. Ulikubali, uliitikia mwito, ukasema nimetoka na sasa nimejiunganisha na madhabahu la kiungu. Ni kwa maana ulijua kana kwamba katika hii madhabahu kuna ufanisi, katika madhabahu kuna uponyaji, katika hii madhabahu kuna urejesho, kuna uvivio, kuna kuinuliwa. Haleluya.
Amen.
Lakini shida nyingi ambazo tuko nayo ni kwa maana tumekuwa ile inaitangwa ndume kuwili. Unakanyanga mahali pale, uko katika madhabahu za kidunia na pia uko katika madhabahu ya kiungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hili jambo ambalo unalolifanya mteule, tunalolifanya katika hizi njia za kuwa katika madhabahu mbili haitatusaidia. Haleluya.
Amen.
Ni yeni kuamua. Kama uliamua na ukakiri kana kwamba Kristo ni Bwana, achilia ile madhabahu. Jiunganishe kikamilifu katika madhabahu ambayo iko na uzima. Simseme amen.
Amen.
Kwa hivyo nisipokuambia mseme amen, mtasema. Msifungiwe nila pamoja na wasioamini kwa jinsi ilivyo sawa sawa. Kwa maana pana ulinganifu gani katika haki na uasi? Haleluya. Na kuna ushirika gani katikati ya wale wanaoabudu madhabahu za kidunia na sisi ambao tunasema kana kwamba tunaabudu madhabahu ya mbinguni? Haleluya. Hatufai kuwa na ushirika wowote. Upendo ni wa lazima. Jina la Bwana lipewe sifa. Upendo ni wa lazima, wapende wote. Haleluya. Wapende wote, hata wale ambao wako katika zile madhabahu za kidunia. Ni amri. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na hii ndiyo dini ambayo unayopaswa kuwa nayo. Unapaswa kuwapenda, lakini jambo ni kana kwamba msiwe na ushirika na wao. Haleluya. Ndio usiseme kana kwamba nimesema uwaachilie, uwachukie. Wapende na moyo wako wote, lakini katika ushirika wao usionekane pale. Haleluya. Kuna watu ambao wako katika ushirika, katika madhabahu, wanashinda katika madhabahu ya kiungu ya Mungu, na bado wakitoka kuanzia kesho wanatembea. Haleluya. Nikisema kutembea, wanaenda wanaanza tena kujiunganisha na zile madhabahu ambazo ni za kidunia, madhabahu za kiunganga. Haleluya. Haleluya. Ama unaona kama ni mzaha, kuna watu shiriki pamoja nao siku kama ya leo, lakini kuanzia kesho unawasikia wameenda kwa mganga. Achilia yale madhabahu ambayo hayana msaada kwako, jiunganishe na madhabahu ambayo ni thabiti. Haleluya. Tusonge mbele. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na hiyo ndio nimemaliza kusema kana kwamba tujinasue kwa wale ambao wako katika zile madhabahu. Wateule tukae katika madhabahu, na wakati unapokaa katika madhabahu ya kiungu unatembea katika njia za haki, unaenenda katika sheria na amri zake Mungu, unatembea katika utakatifu, unamuogopa Mungu peke yake, usiwaogope wanadamu. Unamheshimu Mungu aliye juu, aliyekuita, aliyekuokoa na kukomboa kutoka katika zile madhabahu. Tutalia mpaka lini? Haleluya. Tutajuta mpaka lini? Tutaomboleza mpaka lini? Haleluya.
Amen.
Hili ndilo swali. Na ni kwa maana tunaomboleza ni kwa sababu ya kutokusikia kwetu. Na ndio maana nasema kana kwamba mko na masikio, na hata siku ya leo najua kuna wengine hawatasikia. Haleluya.
Amen.
Lakini ninaomba usikie na ulitilie maanani, na sasa uanze upya tena, uamue na moyo wako wote kana kwamba utahudumia madhabahu moja peke yake. Haleluya.
Amen.
Naposema uhudumie madhabahu moja, sijasema kanisa moja.
Nimesema madhabahu moja inayomtukuza Bwana.
Amina.
Wakati ni mfupi sana. Fungua Zaburi 1. Zaburi 1 mstari wa kwanza wa pili pale. Psalms 1. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha kwanza cha Zaburi kinasema hivi. Kifungu cha kwanza mstari wa kwanza nasema, heri mtu yule ambaye afadhali kubarikiwa ni mtu yule, kuinuliwa ni mtu yule, anayepata kibali kwake Bwana ni mtu yule. Jina lake Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yule anayeponywa kwa moyo wake ni mtu yule aendi katika shauri la watu waovu, atangamani, atendi matendo yaliyo sawa. Haleluya.
Amen.
Kusema aendi sio kusema atembei pamoja, mnaweza mkatembea. Haleluya. Lakini ni yule mtu ambaye atendi yale ambayo waovu wanayatenda. Haleluya.
Amen.
Aneni, kinywa chake hakitoi maneno machafu maovu ya matusi kama wale ambao ni waovu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Akusimama katika njia ya wenye dhambi au kuketi katika baraza la wenye mizaha. Unajua kuna watu wako na madharau sana. Kuna watu wa kudharau tu. Kuna watu wa kudharau tu. Hata ukiumbiliwa unadharau tu. Hata ukikanywa unadharau tu. Hata ukirekebishwa unadharau tu. Na mtu kama huyu ni yule mtu ambaye huenenda katika njia za waovu. Utembea, utenda, unena yale maneno ambayo sio mema yanayompendeza Bwana. Haleluya.
Amen.
Tumbadilike. Sijasema sisi ni waovu, lakini mtu anajijua yeye mwenyewe kwa njia zake. Vile ninavyojijua mimi mwenyewe kwa njia zangu, nitaacha kutembea katika shauri ya waovu. Nitaacha kutembea katika njia za wale ambao ni wenye mizaa, ndiposa nikapate kuona Mungu.
Amen.
Songa mbele jana. Mbali uifurahia sheria ya Bwana, naye uitafakari hiyo sheria mchana na usiku. Haleluya.
Amen.
Mtu kama huyu, huyu ambaye uifurahia sheria ya Bwana ni yule mtu ukaa katika haki. Huwezi ukafurahia neno lake Bwana kama haukai katika neno. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Huwezi ukafurahia katika wakati wa kusifu kama hauhitaji kusifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hauwezi ukawa na kiu cha kuomba ukiwa mwenye mizaa, ukiwa mwenye dhambi, ukiwa katili, ukiwa hautii. Jina lake Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini wale ambao wamejinasua, wameamua, wamejitoa, wamekata kauli ya kutembea katika madhabahu, katika shauri za wale ambao ni wenye haki, huyu mtu huwa na amani kwa moyo wake, ukaa maisha ya furaha. Jina lake Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo wateule, tuko na wakati mzuri Wa kujinasua, wa kuachilia. Unaweza kuwa kuna jambo ambalo tangu uokoke, uliokoka, ulipata kanisa la kushiriki, lakini bado kuna kakitu umeshikilia, kuna kamadhabahu umeshikilia. Jina la Bwana lipewe sifa. Asubuhi ya leo ninaomba tukapate kuachilia. Tufanye nini? Tuachilie. Na baada ya kuachilia, ngoja uone Mungu. Kwa maana hii ni mojawapo la njia za kumjaribu Bwana. Ukitaka kumjaribu Bwana, kaa katika haki yake, kaa katika sheria zake, kaa katika utakatifu wake Bwana, kaa katika njia ambazo zinampendeza Bwana, na ungoje kama vile anavyosema. Anasema tumjaribu na tungoje tuone kana kwamba atafungua madirisha ya mbingu na kuachilia baraka zake. Na unajua baraka zake Mungu ni mingi sana. Anasema ataachilia baraka zake. Unapokuwa ukingoja uone kana kwamba ataachilia baraka zake, ukose wewe mwenyewe, ukose wewe mwenyewe mahali pa kutoshea. Haleluya.
Amen.
Mahali pa kutoshea baraka. Lakini ni baada ya kujirudia moyoni mwako siku ya leo. Uangalie, jipeleke Kamukunji, useme kweli, niliokoka. Mimi ni mwimbaji. Mimi ni mwombezi. Mimi ni mchungaji. Mimi ni mshirika. Lakini kuna sehemu inaweza kuwa inanikozesha kuona ukuu wake Bwana. Ujiulize tu, kuna jambo huwa ninalitenda linaweza fanya nikose neema ya Mungu juu ya maisha yangu. Ha? Inaweza kuwa kuna jambo ambalo sikuachilia, ndio maana watoto wangu hata katika shule wanasumbua. Ha? Kuna kama ambao unaweza kuwa nimeshikilia, inaweza kuwa imefunga njia za biashara zangu. Jina lake Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haya ni maswali ya kujiuliza. Na ninajua kana kwamba kwa hakika utakapoenenda Kamukunji na moyo wako, utakosa. Kama iko madhabahu umeshikilia, Mungu atakufunulia. Haleluya. Na baada ya Mungu kukufunulia, achilia ile madhabahu. Wateule twapaswa kuona Mungu siku baada ya siku nyingine. Twapaswa kuona baraka zake Bwana siku zote. Twapaswa kuwa wazima wakati wote, ni kwa maana tumeahidiwa kuponywa. Haleluya. Jina lake Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini tukiendelea na kushikilia, tujue kana kwamba hatutaweza kuona wema katika nchi iliyo na wenye haki, walio na uhai. Haleluya. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninapoenda kumaliza, ni kwa maana wakati wangu umesonga, ninaomba wateule tujichunguze katika mioyo yetu, uone kana kwamba kuna mahali katika wokovu wako umesalia kuukamilisha. Angalia tu, kuna mahali nimesalia kukamilisha wokovu wangu nikamilike mbele zake Bwana. Kwa maana Bwana wetu ni Mungu mwenye wivu, anasema kana kwamba anawapenda walio wanyenyekevu. Na mtu ambaye ni mnyenyekevu ni mtu ambaye ako na uamuzi wa kusonga mbele na kukaa katika haki yake Bwana, kukaa katika ukamilifu wa neno lake Mungu, kukaa katika utakatifu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo jambo ni kana kwamba kama kuna jambo limekufunga, ninaomba siku ya leo Bwana akakufunulie, Bwana akakufungue, akakuachilie huru, ukamwabudu katika kweli na katika haki, na itampendeza Bwana. Tutaona mema yatokayo kwake Mungu. Haleluya.
Amen.
Tusimame.